Mfano wa ushauri ambao tumekuwa tukiwapa. Tarehe 27 mwezi wa 5 mwaka 2015 katika bunge hili Mheshimiwa Esther Matiko alishika shilingi katika wizara hii kuhusu boti ya Dar es Salaam Bagamoyo. Na alichosema Esther wakati ule ndicho CAG ambacho sasa hivi ameconfirm kwamba boti ile ilikuwa chini ya kiwango, kwamba gharama za kununua boti ile zilikuwa kubwa. Sasa sisi hatushauri kwa maslahi yetu, tunashauri kwa maslahi ya nchi. Na umezuka mtindo katika bunge hili, wizara ya uchukuzi ikiguswa, kwa sababu rais alikuwa waziri hapa, kuna hisia za kuzuia zuia wizara hii watu wasiseme maneno. Hatusemi kwamba rais akiwa waziri alifanya ufisadi. Inawezekana ni katibu mkuu, inawezekana ni watu wake. Na sisi tunamwambia kwa sababu ya umahiri wake wa kutumbua, atumbue hawa ambao walihusika katika kuharibu fedha za wananchi. Hili ni jambo ambalo kila mtu mwenye akili na anayependa nchi atalunga mkono. Ukitoka huko Mheshimiwa Spika, nenda kwenye barabara zetu. Mama Mwijage amezungumza hivi, hakuna mtu anayeiona barabara ya Chalinze Vigwaza mpaka Mlandizi? Hii barabara mawaziri wanapita, rais anapita na kila mtu anapita. Hivi haiingii kwenye fikra kwamba hapa ni ufisadi umefanyika, hapa ni wizi umefanyika? Sasa haya yanazuiwa, na yanapozuiwa mnafikiri kwamba ni kuisaidia serikali. Hapana, serikali inaumizwa kwa kiasi kikubwa sana. Mheshimiwa, ujenzi wetu wa barabara lazima uangaliwe, kuna ufisadi na wizi mwingi sana unatokea. Mheshimiwa Spika, kuna barabara ya kutoka Mwika Mkuu kwenda mpaka Tarakea jimboni kwangu. Ile barabara haina miaka mitatu, leo kuna mashimo. Sasa hivi tumeanza viraka. Ni nini kimetokea? Feeder roads hazijatengenezwa. Kuna eneo moja linaitwa Mengwe, Keni na Mkuu. Zile feeder roads, tuta la barabara liko juu, mtu anapanda na pikipiki kule, haoni gari inapita kule. Matokeo yake watu wanauawa kila siku. Nilisema mwaka jana na mwaka huu nasema tena, na isifikiriwe kwamba serikali itapendwa kwa kuambiwa alafu itekeleze. Nyinyi mmeficha wananchi wasitusikie. Sisi haya tunaenda kuwaambia. Mheshimiwa Spika, sambamba na hilo, barabara ile ilijengwa na wakandarasi wawili. Mkandarasi wa kwanza alipeleka vifaa akaviweka kwenye eneo la kiwanja cha mchezo cha watoto wa shule pale Mengwe. Mpaka leo hii miaka 10, matingatinga yako pale, magari yanaozea pale, watoto hawana mahali pa kuchezea, tumeshahangaika kila mahali, yale yaondolewe, hayaondolewi. Sasa mimi sijui serikali hapa kazi tu, ningefikiria kwamba haya mambo ambayo yamelalamikiwa miaka iliyopita ndio ingeyachukua sasa iyafanyie kazi. Kuna eneo katika barabara hiyo wamejenga mto unapita juu ya barabara Kikelelwa kule. Sasa hivi hapa jinsi mvua zilivyonyesha, maji yote yanaenda kwenye majumba ya watu. Watu wanateseka. Tumesema na tunaendelea kusema. Sasa huwezi hata siku moja ukawaridhisha wananchi zile kero zao hazishughulikiwi. Mheshimiwa Spika, najua muda unanishia, lakini niseme sisi tumepata mafuriko mwaka huu kule Rombo. Kati ya mtandao wa barabara za halmashauri kilomita 285, kilomita 167.7 zimebomoka zote. Na fedha kwa ajili ya ujenzi wa barabara za halmashauri katika bajeti ya 2015-16 mpaka robo tatu ya mwaka wa fedha tulikuwa hatujapata hata shilingi moja. Naiomba serikali ituletee hizo fedha, kwa sababu sasa hivi wananchi katika vijiji vyote, katika kata zote, hakuna jinsi, barabara zimevunjika, na kwa hiyo wanategemea sana wapate fedha hizi ili waweze kurekebisha barabara, maisha ya wananchi yaende kama ambavyo wanataka yawe. Na la mwisho, Mheshimiwa Spika, yako maeneo korofi, manake maendeleo yakija yanakuja na taabu zake. Yako maeneo korofi ambayo tulishaomba yawekewe matuta. Kwa mfano, kuna eneo moja linaitwa Mamsera. Juzi nimerekodi mtu wa 22 kuuawa kwa sababu ya spidi kubwa.
Mimi nimekwenda TANROADS mkoa wa Kilimanjaro mara chungu nzima, baraza la madiwani halmashauri iliyopita na hii ya sasa hivi wamekwenda wameomba, jamani, pale peweko matuta, watu wanakufa. Hivi ndio niseme kwamba serikali inapenda kusikia watu wake wanauawa? Juzi uso kwa macho nimeona mwenyewe mtu wa 22 ameuawa eneo la Tarakea, eneo la Kikelelwa, eneo la Keni, ni maeneo ambayo ni korofi. Mimi ni mmoja kati ya watu ambao tunapinga matuta, lakini wakati mwingine lazima tuyaombe kwa sababu ya wakorofi wachache. Mheshimiwa Spika, mimi naomba sana waziri waagize watu wa TANROADS mkoa wa Kilimanjaro waweke matuta eneo la Mamsera, eneo la Keni, eneo la Holili na eneo la Tarakea. Na mwisho kabisa, Mheshimiwa, moja kati ya vitu vinavyochangia hizi barabara kuharibika, niliwaambia yako magari yanabeba pozolana kutoka Holili na mengine yanabeba mizigo mizito, yanapita juu yanapita kwenye ile barabara na kwenda Kenya. Wekeni mizani hata ya kamba, ni leo ni kesho, ni leo ni kesho. Sasa serikali ya awamu ya 4 imekwenda, imekuja sasa serikali ya hapa kazi tu. Wekeni basi hiyo mizani. Huu nao ni ushauri tunawasaidia, kwa sababu ile barabara inavunjika. Barabara zinatengenezwa kwa pesa nyingi, lakini wakorofi wachache wanasababisha zivunjike. Sasa tuseme namna gani ili mtuelewe? Manake tukisema kutetea rasilimali hamuelewi, tukisema kwa kelele mnasema sisi tunapayuka, tunapiga kelele. Mheshimiwa Spika, ninaomba sana kwamba haya niliyoyasema wizara ifanyie kazi, na kushukuru sana kwa nafasi ulionipa.
Asante sana Mheshimiwa Joseph Selasini.